Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu nyote katika jina la Yesu.
Amen.
Nashukuru Bwana, siku ya leo ni siku njema ambayo Bwana ametutengenezea ama Bwana ameweza kututayarishia na ili tuweze kufurahia tukiwa ndani ya uwepo wa Bwana.
Amen.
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 Ni Jumatano ingine ambayo Bwana ameifanya na ili tuweze kumshukuru tukiwa pamoja. Ninawakaribisha nyote katika jina la Yesu. Naomba muweze kutag in marafiki zenu, muweze kutag in your friends and also your family so that we can be blessed together. Amen. Na nataka tuanze kwa maombi na tuendelee.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Baba yetu uliye mbinguni. Jioni ya leo Bwana, tunapoingia online, naomba ya kwamba Roho Mtakatifu wa Bwana uchukue usukani, ukanene na mioyo yetu katika jina la Yesu. Naomba rehema zako na neema yako ikawa juu ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na ni mwingi mwenye rehema. Tunaomba mkono wako ulio hodari ukawa juu ya kila mmoja wetu, wewe uliye mwamba imara. Naombea hata wale ambao wanatuangalia kwa Facebook. Baba yetu uliye mbinguni, wacha ufalme wako uwashukie, wacha mapenzi yako yatimilike ndani ya maisha ya kila mmoja wetu, kama hapa kama huko mbinguni, iweze kutendeka hapa ulimwenguni, na ni katika jina safi ya Yesu Kristo tumeomba.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Bwana, nimeokoka. Yesu ni Bwana na nimewamisi sana, by the way. Amen. Na nashukuru Mungu, asanteni kwa wale wote ambao mmekuwa mkitufuata.
Amen.
We are not taking it for granted. We love you. Mwah. Na jioni ya leo ni Jumatano ya tarehe 11 mwezi wa 11 2020. Amen. Kwa hivyo nataka tuweze kuimba pamoja.
Amen.
Leo hatuna keyboard lakini tuko na Yesu. Amen.
Amen.
Nitamfuata
Nje ya lango nikifurahia aibu ya msalaba aliyoibeba Mwana Kondoo, nitamfuata nje ya lango la mji, nitamfuata nje ya lango, nikifurahia aibu ya msalaba aliyoibeba Mwana Kondoo, nitamfuata nje ya lango la mji. Ameingia pahali patakatifu kwa damu yake tuna ukamilifu. Ameingia mahali patakatifu kwa damu yake tuna ukamilifu. Aliyachukua masikitiko yetu, akajitwika huzuni zetu, kajeruhiwa kwa makosa yetu. Ameingia mahali patakatifu kwa
Kamilifu kwa sababu ya damu ya mwana kondoo.
Amen.
Haleluya! Damu iliyoimwagika Calvary, damu ambayo inaongea maneno mazuri juu ya maisha yetu, na tunakushukuru Mungu wa mbingu kwa sababu ya kutupenda.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Nataka kuwakaribisha nyote tena jioni ya leo.
Amen.
Leo hii nataka kuongea kidogo juu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe, na najua tutabarikiwa.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ningependa tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Ephesians chapter 1. Amen.
Amen.
Kitabu cha Ephesians chapter 1 tutaanza kusoma hapo mstari wa 15 hadi 18.
Amen.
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 Ephesians 1:15. For this reason, ever since I heard about faith in the Lord Jesus and your love for all of the saints, I have not stopped giving thanks for you, remembering you in my prayers.
Yes. Mm.
I keep asking that God of our Lord Jesus Christ, the glorious Father, may
Yes. Yes.
Mm.
give you the spirit of wisdom and revelation,
Mm.
Yes.
so that you may not so, so that you may know him better.
Mm-hmm.
I pray also that the eyes of your heart may be enlightened, in
Yes.
Mm.
order that you may know the hope to which he has called you, the riches of his glorious inheritance in all the saints.
Amen.
Amen. Baba, katika jina la Yesu tunashukuru sana jioni ya leo, hata tunapoenda kusikia neno lako, tunaomba Roho wa ufunuo katushukie, nena na mioyo yetu, Mungu wetu, wale ambao mioyo yao iko chini jioni ya leo, naomba ukawainue
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Mm. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes.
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 wale wamefika mwisho wao, wewe uwe mwanzo wao
Yes. Ndio Bwana.
Amen.
katika jina la Yesu.
In the name of
Amen.
Tunashukuru Mungu wa mbingu,
Yes.
Mm.
maana siku ya leo hakuna jiwe ambalo utageuza kwa utukufu wa jina la Bwana.
Mm. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Tunakupenda na tunakuinua, tunakubariki Mungu wetu, tunakutukuza kwa maana wewe ni mwema, na ni katika jina safi ya Yesu Kristo tumeomba.
Ndio Bwana. Yes. Mm. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Leo hii tunashukuru Bwana, tujapata nafasi kabisa ya kutulia. Tumekuwa kwa prayer center overnight, tumekuja lakini our elder Mr. Wamai tunampatia rambirambi zetu pamoja na jamii yake yote, kama jamii ya Bena House of Prayer, kama jamii ya Facebook. Our elder amempoteza mama yake jioni ya leo. Amen.
Amen.
Lakini sio kumpoteza, huyu mama alimjua Bwana, kwa hivyo ameenda kuwa na Yesu. Amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunasimama pamoja na wao,
Amen.
Mm.
maana Biblia inasema tulia na wale wanalia. Amen.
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 Na tukaweza kuwafariji, lakini tunawaahidi ya kwamba Roho Mtakatifu wa Bwana aliyetumwa akaweza kuwa mfariji na akaweza kufariji mioyo yenu, na
Amen. Mm. Mm. Mm.
Amen.
Amen.
tunafunga kila mlango ambao kifo kimefungua katika jina la Yesu.
Amen. Jesus name.
Nataka sasa tuketi tuweze kusikia neno la Bwana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ninakaribisha tena, naomba ukaweza kutag in your friends. Nakaribisha wale wote wako Amerika, nawakaribisha wale wote wako Canada, wale ambao wanatuangalia kutoka Dubai, kutoka China, wale ambao wanatuangalia kutoka Yemen,
Mm. Amen. Mm.
Bahrain, tunawakaribisha nyote katika jina la Yesu.
Mm.
Na pia wale wote wako Kenya, Rwanda, haleluya.
Amen. Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rwanda, here I come.
Yes.
Amen.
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 Tunawakaribisha nyote ili tuweze kubarikiwa pamoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nataka kuongea kidogo juu ya maombi, na wakati mwingine mtu anaweza kuomba mpaka anaona kweli ni kama Mungu amenisahau, ni kama hakuna jambo, ni kama linaendelea.
Aha.
Lakini nataka kukuambia hakunaga dustbin ya maombi.
Mm.
Amen.
Amen.
Hata yale maombi uliomba ukasahau, kuna Mungu mbinguni ukumbuka na uwabariki watu wake.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa tu tusonge karibu tuweze kusikiliza neno la Bwana pamoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Last weekend nilikuwa Eldoret na nashukuru nilirudi vizuri na kuweza kwenda mlimani na kuomba overnight.
Amen. Amen.
Tulikuwa na wakati mzuri kabisa wa mkesha.
Amen.
Amen. Hata saa hizi bado maombi inaendelea na tunashukuru Bwana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Neno la Bwana inasema, huu ni Paul, the Apostle Paul. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anasema, therefore I also, after I heard of your faith in the Lord Jesus and your love for all the saints, do not cease to give thanks for you, making mention of you in my prayers.
Mm. Mm-hmm. Amen. Amen. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Apostle Paul ambaye kila mmoja wetu tunamjua, ambaye Wa kwanza, yeye hakukuwa ni mcha Mungu. Yeye alikuwa na zili ya kuwaua watu wa Mungu, akifikiria anafanyia Mungu kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa ameingia kwa roho ya udini kabisa, na ilikuwa imemmeza, na alikuwa anakuwa na nguvu za kuweza kuwapiga na kuwashurutisha Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hapa akiandikia kanisa la Ephesians, anawaambia ya kwamba mimi kutoka siku ile nilisikia juu ya imani yenu, sijawacha kuwaombea na juu ya upendo wenu sijawacha kuombea, nikishukuru Mungu ninapotaja majina yenu kwa maombi.
Mm. Mhm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza mpendwa ni imani.
Mm-hmm. Amen.
Jambo la kwanza ni kumjua Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kumjua Bwana, huwezi kumjua Bwana mnatembea na yeye bila imani.
Amen. Aha.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inachukua imani kuweza kujua ya kwamba yale maombi niliomba Bwana amesikia.
Amen.
Ninachukua imani kujua ya kwamba mimi nimeokoka na siwezi kufanya dhambi kwa sababu nimepeana maisha yangu kwa Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inachukua imani ya kwamba siwezi kudanganya maana niko na Yesu ndani yangu.
Mm. Amen.
Haleluya. Ni nyumba ambaye haijajengwa na mikono ya wanadamu, imejengwa na mkono wa Bwana Yesu Kristo anakaa ndani.
Amen. Mm. Mm.
Na ukijua ya kwamba Yesu yuko ndani yangu, you cannot just live anyhow.
Amen. Mm. Amen. Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Paulo akasema, akaambia kanisa la Ephesians, kwa kutoka wakati ambapo niliposikia imani yenu na vile mmempenda Yesu na mmependa watu, the saints, sijawacha kuwaombea nikishukuru ninapotaja majina yenu kwa maombi.
Amen. Mm. Mm. Mm-hmm. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaamini jambo moja, mimi ni mwombezi na ninaamini jambo moja, hauwezi kuombea mtu ambaye hupendi.
Aha. True.
Bwana Yesu asifiwe. Na huwezi kuombea kitu ambacho hauna haja nacho.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Pauli aliposikia watu ambao wanampenda yule Mungu yeye wanahubiri, alipojua ya kwamba hao watu upendo wao na imani yao imezidi, akasema ya kwamba kila wakati nashukuru kwa sababu yenu.
Amen. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Unaweza kushukuru kwa sababu ya rafiki yako.
Mm-hmm.
Unaweza kushukuru kwa sababu ya mtu aliyokutendea mema.
Mm.
Unaweza kushukuru kwa sababu ya yule mtu ukuelekeza na njia nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Unaweza kumwambia Bwana, Bwana u sehemu
Mm-hmm.
Yangu,
rafiki yangu
wewe,
katika safari yangu natembea nawe pamoja, pamoja nawe, pamoja, pamoja
na wewe, pamoja na
na wewe
katika safari yangu
natembea.
na wewe.
Unajua, kama unapenda mtu, unapenda kumwona wakati mwingi.
Mm. Mm.
Ukikuwa unapendana na Kristo Yesu, utakuwa unaomba, maana hiyo ndiyo njia tu ya kuweza kuwasiliana na Mungu.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na utapenda kile anapenda.
Amen. Mm.
Mungu anapenda watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu anapenda watu, na ndiposa Paul mtume Paul anashukuru Bwana kwa sababu ya watu wa kanisa la Ephesians ambao wameonyeshana imani na pia wameonyesha upendo kwa wale watakatifu.
Mm. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na akasema nami sikosi kuwataja kwa maombi yangu.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mpendo wa Kristo lazima apende kile Mungu anapenda.
Amen.
Kile Mungu anapenda na wewe unataja.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni nchi ambayo Bwana ametupatia, nchi ambayo ni nzuri na tuweze kuiachilia kwa mikono ya wadhalimu.
Amen. Mm. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Amen.
Hatuwezi kuachilia nchi yetu itokomee. Kwa hivyo tunapenda nchi hii, tunaiombea.
Mm. Amen.
Tunapenda watu wa Kenya, tunaombea.
Mm-hmm.
Tunawapenda walokole, tunaombea.
Mm.
Tunawapenda Marafiki zetu tunawaombea, tunapenda kanisa la Kristo tunaliombea.
Mm. Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa neno linasema ya kwamba katika kitabu cha Romans chapter 1, Romans 1 chapter 1 9, 1 9 and 10.
Amen.
Romans 1:9. God, whom I serve with my whole heart in preaching the gospel of his Son, is my witness now constantly I remember you.
Uh-huh.
Mm.
Yes.
Oh, sorry, I remember you in my prayers at all times,
Mm.
Mm-hmm.
and I pray that now at last by God's will the way may be opened for me to come to you.
Mm. Yeah.
I long to see you so that I may impart to you some spiritual gift to make you strong.
Endelea. Uh-huh.
Mm.
That you and I may be mutually encouraged by each other's faith.
Mm.
Amen. Huyu ni Paul, anasema, I don't know how to call Paul na Kiswahili.
Paulo.
Paulo.
Mm.
Huyu ni Paul, Mtume Paul anaposema, For God is my witness, whom I serve with my spirit.
Mm. Amen.
You know, we serve our God through his spirit, in our spirit.
Mm. Amen. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema, I serve with my spirit in the gospel of his Son.
Mm-hmm. Amen.
Without ceasing, I make mention of you always in my prayers.
Mm-hmm. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu imagine mtume mkubwa kama huyu ambaye Bwana alimpatia ufunuo mkubwa kama ule amempatia Paul, akikuwa anataja jina lako.
Mm. Amen.
Sio jambo la kawaida, maana watu wapendi maombi.
Mm-hmm.
Watu wanapenda waone vitu, lakini wataki kulipia gharama.
Uh-huh.
Kwa hiyo, kwa sababu maombi utajifunga, maombi utajificha, sio kitu ambao utapea mtu kama hii handkerchief yangu.
Mm.
Maombi utamwombea na labda kabla hajapokea ataona ni kama hakuna kitu.
Mm.
Lakini Paul anasema ya kwamba Mungu ambaye ninamtumikia kupitia injili hii ya mwanawe Yesu Kristo anajua, maana namtumikia kwa roho yangu, ya kwamba nimekuwa nikiwaombea, nikitaja majina yenu mbele za Bwana.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo 11 anasema, for I long to see you that I may impart to you some of the spiritual gift that you may be established.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kwa sababu natamani kuwaona, natamani kuwa pamoja nanyi ili nipachike vipawa vya Roho Mtakatifu ndani yenu.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili mudhibitike. Wakati watu wanaomba, wanathibitishwa na vipawa vya Roho Mtakatifu.
Amen.
Wakati watu wanatafuta Bwana, kuna mambo yanatendeka katika maisha yao.
Yes. Amen.
Bwana anajioneshana kwa maisha ya kila mmoja wetu.
Mm.
Wakati vipawa vya Roho vinaanza kuchipuka na tunathibitishwa na kile Bwana ametenda.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza Paul alisema, nimependezwa na hiyo imani yenu na pia upendo kwa watakatifu wote.
Amen. Mm. Amen.
Haleluya. Na mimi nimekuwa, Mungu ni shahidi wangu ya kwamba nimekuwa nikiwaombea na nimekuwa nikiombea bila kukoma, nikiwataja mbele za Bwana.
Mm. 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 Amen.
Pendwa, sio kawaida mtu akutaje mbele za Bwana.
Amen.
Haleluya. Sio kawaida mtu ataje jina lako mbele za Bwana.
Amen. Yes. Yes.
Wakati anapoomba akutajie jina, imechukua mkono wa Bwana.
Amen.
Hallelujah. We should appreciate them that call on the name of the Lord, mentioning our names.
Amen. Mm. Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo anasema ya kwamba ninatamani nije tuonane.
Amen. Mm.
I'm longing. Niko na shauku ndani ya moyo wangu nije tuonane ili niweze kuachilia ama niweze kuimpart the gifts of the spiritual gifts in you that you may be established.
Mm. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wakati mtu ako na kipawa ndani yake anajuaga kwa kweli Mungu anakuja.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana unajua, unajielewa ya kwamba mimi kama Kamau, mimi kama Otieno, mimi kama Kiplang'at sikukuwa na chochote.
Amen. Mm. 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 Yes.
Ni Mungu amefanya niweze kufika mahali ambapo nimefika.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa nakwambia ya kwamba neno la Bwana linasema ya kwamba naye akasema hivi, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give May give to you the spirit of wisdom and revelation, the knowledge,
Yes. Mm. Aha. Mm. Mm.
the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him.
Amen.
The
Amen.
eyes of your understanding may be enlightened.
Mm. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Paul hakusema tu Mungu awabariki
Uh-huh.
Mm.
ama Mungu akupatie ile, akutane na ile shida ambayo uko nazo, ni sawa, na
Yes.
Mm.
lazima Mungu afanye hivyo.
Amen.
Amen.
Lakini hata hivyo akatamani ya kwamba Mungu awapatie roho wa hekima, awapatie roho wa ufahamu,
Mm. Mm.
Yes.
Mm.
wa ufunuo, na pia awapatie roho wa ufahamu.
Mm. Mm.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ili macho ya kiroho yaweze kutiwa nuru.
Mm. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili macho ya kiroho yaweze kutiwa, macho yetu ya understanding, the eye of understanding, macho ya kuelewa, macho ya kuelewa ama jicho la kuelewa liweze kutiwa nuru.
Mm. Kuelewa. Mm. Ya kuelewa. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So that the eye of understanding may be enlightened.
Amen. Mm. Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That you may know the hope of your calling and in the riches of your inheritance
Mm.
Yes.
Amen.
in Christ Jesus.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili uweze kujua tumaini, tumaini la mwito wako.
Mm. Mm.
Uh-huh.
Amen.
Wakati vipawa vya Roho Mtakatifu vinakuwa imparted in us,
Mm. Yes.
Yes.
tunaanza kuelewa,
Mm.
tunakuwa na ile kuelewa, tunakuwa na tumaini la kuelewa mwito ambaye Bwana ametuita naye, kwa
Mm-hmm. Amen.
Amen.
sababu wengi wetu tumekuwa tuking'ang'ana na Bwana. Mungu anataka upitie hii na wewe unataka upitie ile unajua.
Mm-hmm.
Mungu anataka uende hivi na wewe unaenda na ile unajua.
Mm. Yes.
Lakini yule ambaye macho yake yamewekwa nuru na amepewa hekima na anajua ya kwamba hapo kale sikuwa vile niko sasa.
Mm.
Yes.
Kwa hivyo kuna kitu Mungu ananinenea, kuna
Mm. Amen.
Hallelujah.
sauti Mungu anaongea na mimi,
Yes.
Yes.
na hivyo ndio Paulo anasema ila nije na niweze kuwawekelea mkono na
Mm. Mm.
Amen.
ili niwaachilie hizi vipawa vya Roho Mtakatifu ndani yenu.
Mm.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na
Amen.
Amen.
ili macho ya ufahamu wenu yaweze kutiwa nuru.
Mm. Amen.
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 Ili tumaini la mwito ambao uko ndani yako.
Mm.
Yes.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ninataka kusema kidogo juu ya mwito.
Mm.
Wakati ambapo Bwana aliniita, mimi nilikuwa nimekataa katakata.
Mm-hmm.
Nilikataa kuitwa na Bwana, na angeniita ningetransfer kwa yule mtu yuko karibu na mimi.
Amen. Mm.
Ningeambiwa hata kama ni nabii amekuja, ametumwa aende uambie Emily hivi na hivi na hivi, mimi ama neno tu litokee na niambiwe Mungu anasema hivi, hiyo haikuwa inanitishaga, maana nilikuwa najuaga ni watu wanajiambia, ni kujiambia tu wanajiambia, ama ilikuwa ya mtu mwingine, huyo akakosa kuelewa ni mtu mwingine akaniambia.
Mm. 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 Mm.
So I used to transfer.
Ah.
Kila neno nikiambiwa ni Mungu anasema hivi, ninaangalia yule iko karibu na mimi, hiyo ninasema hiyo ni ya huyo.
Mm.
And I could not take any word.
Mm.
So nilipitia wakati mgumu sana wa kung'ang'ana na Mungu.
Mm. Mm.
Nilikaa kwa jangwa because of complaining, murmuring and crying and kung'ang'ana na Mungu.
Mm.
Ananiambia hivi, mimi sitaki hivyo, ninataka vile ninataka.
Mm-hmm.
So even when the time ilifika, bado macho ilikuwa naona.
Mm.
Yes.
Mm.
Ya, kwa hivyo I prolonged my stay in the wilderness kwa
Mm-hmm. Mm.
Amen.
sababu ya kutotii.
Yes.
Aha.
I prolonged my stay in the wilderness kwa sababu ya kung'ang'ana na Mungu nikifikiria ni watu.
Mm. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
I prolonged kwa sababu Mungu anaguzaga kile unapenda.
Uh-huh.
Mm.
Ataguza pesa zako, ataguza kazi yako, ataguza kila wewe unapenda na kila unaabudu zaidi.
Mm. Yes. Mm.
The way unapenda mpangilio.
Mm.
Me, I loved but mambo yangu kuyafanya vile ninataka.
Mm. Mm.
Nilikuwa napenda kushona sana. So sasa hiyo kuondolewa kushona, nianze, nilikuwa nashona sweta, nilikuwa nashona vitambaa.
Mm. Mm-hmm.
Ungeingia kwa nyumba yangu, nilikuwa nashona vitambaa mpaka nashonea vijiko.
Uh-huh.
Amen.
Kutoka kwa kitanda nashonea mpaka vijiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
And Ningekuwa tu na time yangu ya kufanya vitu. So wakati Mungu aliingilia maisha yangu, akakuja akaniondoa kwa hizo vitu nilikuwa nafanyaga.
Mm. Uh-huh.
Anataka tukae na yeye, anataka niombe, nataka nifanye vile anataka.
Mm.
So ilikuwa ni mng'eng'ano.
Mm.
Kwa kazi yangu I was so punctual. Me, I used to be a hairdresser.
Mm.
Ningeenda kwa kazi na ninatengeneza na ninaombea wamama ya kwamba wadada, hakuna wamama ni wadada.
Mm.
Ningeombea wadada, yule atakayeingia kwa hii salon akikuja nikigusa nywele yake, wacha hiyo nywele ifanane na Yesu,
Mhm. Mm. Mm.
Amen.
Amen.
wacha hiyo nywele ikuwe nzuri.
Mm.
Na kwa kweli watu walikuwa wanatoka mbali.
Mm.
Nilikuwa na customers kutoka Kericho walikuwa wengi, nilikuwa na customers kutoka Kisumu, na nilikuwa na customers sana kutoka Eldoret. Nikapata customers kutoka Runguruni, nikapata customers kutoka Kapenguria, na wangekuja ningefanya kazi.
Mm. Amen. Mm.
Mm-hmm.
So Mungu alikuwa anataka kupindua attention yangu kidogo nimuangalie, lakini mimi sikuwa na hiyo.
Mm. Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Macho yangu tu yalikuwa nalenga kile ambacho ninataka kufanya, na ningeambia Mungu, wewe wacha mimi nikuwe financial wa kazi yako, hiyo sina shida, lakini maneno ya kuhubiri, ya kusimama mbele ya watu, ya kuombaomba, mimi sitaki hiyo.
Amen. Mm. Mm. Amen. Mm. Mm. Ah. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
But unajua Mungu anajua kile ambacho tunahitaji.
Mm.
Uh-huh.
So wengi wetu tumekuwa tuking'ang'ana na Mungu kwa sababu Bwana anakuambia pitia hapa,
Mm.
Mm.
maana yeye anasema yeye ndio njia, na wewe unataka upitie hii.
Mm.
Yes.
Ah.
Unataka ufanye kwanza your things, unataka uzifanye kwanza.
Mm.
Mm-hmm.
Unataka ufanye kile unajua kwanza, alafu ya Mungu.
Mm.
Mungu hakuangi namba 2. Yeye anataka ufanye yake kwanza, alafu ufanye yake.
Yes. Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Paul akakuwa na ufunuo wa kanisa hili la Ephesians ya kwamba vile wamempenda Bwana na vile imani yao.
Amen.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati unapoomba, wacha imani yako mpendwa inuke.
Amen.
Mungu ni baba yetu.
Yes.
Amen.
Amen.
Wachilia tu imani yako ujue ya kwamba kile nilimwambia Mungu hatakosa kukitenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilikuwa naambia Mungu nikifungiwa nyumba tutaenda na wewe nje,
Amen.
Yes.
maana sitakuacha ndani ya nyumba, mimi niende nje, tutaenda na wewe nje, na ule ataibika ni wewe.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Mtoto akifukuzwa shule, wewe ndio utaibika zaidi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Na unajua hakuna mtu anachukia aibu kama Mungu.
Amen.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa anasema ya kwamba wacha ni natamani nije
Amen.
Mm.
ili nipachike hizi vipawa vya Roho Mtakatifu.
Amen.
Wapendwa, tunahitaji kumjua Yesu,
Amen.
Amen.
na vipawa vya Roho Mtakatifu vinatuwekaga nguvu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati macho ya ufahamu wetu inafunguliwa.
Mm.
Amen.
Amen.
Nataka nikujue,
Nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, nataka nikujue.
nataka mimi, maishani mwangu Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paul akatamani kumjua Bwana, akasema natamani kukujua na zile nguvu ambazo zilikufufua.
Amen.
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 Nguvu ambazo zilikutoa kaburini, nguvu ambazo zilibingirisha ule mwamba, nguvu ambazo zilikutoa kwenye nguo za makaburini.
Yes.
Paul na ndiye ambaye alikuwa na ufunuo mkubwa, ambaye alitembea na Bwana, ameandika karibu nusu ya New Testament. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema anatamani kumjua. Watu wa Mungu, wacha tumjue Mungu ili tuache kung'eng'ana na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusikuwe kama wanafunzi wa Yesu wakati ambapo walikuwa pamoja na yeye, alikuwa anasema naye njia mnaijua, naye Timo anamuuliza njia ninaijua na tunaijua namna gani? Akasema Timo, tumekaa na wewe kwa muda mrefu, ya kwamba mimi ndiyo njia ya kweli na uzima.
Mm. Yes.
Wacheni tumjue Bwana.
Amen.
Amen.
Tamani kwa moyo wako Wakati walipoenda Misri akajionyeshana kwao.
Mm.
Wakati walimjua yeye ndiyo Yusufu ambaye walikuwa wamemuuza, na akasema mimi ndiyo Yusufu, na
Mm.
Yes.
akawaambia mwende mwambie baba yangu akuje, maana nimefanyika mkuu katika nchi ya Misri.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakati walikuwa wanaenda akawaambia msigombane njiani.
Amen.
Yes.
Mm.
Nataka kusema mpendwa, tusigombane njiani, usigombane na Mungu njiani.
Mm. Amen.
Yes.
Wewe jiachilie kwa Bwana, yeye ni mwaminifu.
Amen. Mm.
Haleluya, tusigombane njiani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Wengi wetu tumekuwa tukipitia hali ngumu kwa sababu ya mang'ang'ano na Mungu.
Mm.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema wakati ambapo Yakobo alikutana na malaika ya Boki, hapo ndipo alibadilishiwa jina na akaweza kushikwa fupa lake la tendon, akaanza kutembea akichuchumaa.
Mm. Mm. Mm.
Wengine wetu tunang'ang'ana zaidi na malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Let us know. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Wakati huo nimesema ya kwamba nilikuwa ninang'ang'ana na Mungu, alimaliza kila kitu, na ninaonaga hii kukuwa mapenzi ya Mungu nipitie zile vitu nipitia, kwa
Uh-huh.
Amen.
sababu nilikuwa kila kitu sitaki kusikia, ama rebellious person, na Mungu akikuonyesha kidole wewe utainama.
Uh-huh.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo niling'ang'ana, Mungu akamaliza pesa, akamaliza mali, akamaliza kila kitu nilikuwa na, akamaliza, nikabakia bure bure tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Amen.
And finally nilimtumikia.
Amen.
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 Sasa hiyo mang'ang'ano yote ni ya nini?
Mm-hmm.
Tafadhali. Lakini Mungu akanisaidia, nikamuuliza siku moja, ni wewe ama ni shetani?
Uh-huh.
Eh? Nikamuuliza, ni hizi vitu napitiaga, eh? Ni wewe ama ni shetani? Because saa zingine ni vizuri kuuliza swali.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikauliza Mungu, wewe unaonaga raha gani nikiteseka hivi?
Mm.
Unaonaga raha gani mtoto kama hajalipiwa shule?
Mm-hmm.
Unaonaga raha gani na nateseka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamuuliza, ni wewe ama ni shetani?
Mm-hmm.
Alinirudishia na Kikuyu.
Mm.
Maana nilimuuliza pesa zangu zinaendaga wapi?
Mm-hmm.
Ni wewe ama ni shetani? Alinirudishia na Kikuyu.
Amen.
Akaniambia nenie uhaga.
Mm.
Amen.
Akaniambia ni mimi huwa napuliza pesa zako ukishika na
Amen.
Eh? So by that time sikuwa nimesoma katika kitabu cha Hagai.
Amen.
Sikuwa nimesoma.
Mm.
Na wacha nikwambie mpendwa, wacheni tuachane kung'ang'ana na Bwana.
Amen.
Let us know him. Let us desire to know our God by that power of his resurrection.
Amen. Amen.
Let us seek to know him.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because sometimes he'll never speak to you through his mouth.
Mm-hmm.
He will speak to you through the action.
Uh-huh.
He can use nature, he can use anything
Amen.
Mm.
to draw your attention.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sometimes fathers, we make our children go through a very difficult time, then there is a calling in us.
Mm.
Sometimes children, we make our parents go through a very difficult time, then there is a calling in us.
Mm.
Sometimes we go through a very, very difficult time without our knowledge.
Mm.
Uh-huh.
It is also good to ask God, why am I going through all this?
Amen.
Mm.
Amen.
Amen. Is there your hand in this?
Amen.
Mm.
Ama this is the enemy. If it is the devil, then we bind him.
Uh-huh.
Amen.
Amen. And we render him powerless because he has no power.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana inatuambia kwamba tuweze kufunga manguvu zote za giza in higher places.
Amen.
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 Ninajua kunakuwa na wachawi, kunakuwa na waganga, kunakuwa na watu wale ambao hawapendi Mungu na hao wanang'ang'ana na Mungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakati mmoja nikaenda Kisii, tulikuwa na mkutano pale, na wakati ambapo tulikuwa mahali pale, nikaona mwendawazimu asubuhi, na nikakuwa tuna interest ya kuangalia huyo kijana alikuwa ametupa bao, na usiku nikamuona amekuja, na nilikuwa kwa ndoto, na nikaona amefanya jambo kwa nyumba ya pastor,
Mm.
Yes.
amechimbia kitu hapo nje. So in the dream nikaamuka na nikarebuke na nikalala.
Amen.
So mtoto wa pastor akakuwa mgonjwa. Nikauliza Mungu, kwa nini huyu na ni mtumishi wako umekubali kitu kama hii ipitie?
Mm.
Mungu akaniambia kwa sababu huyu ndio anaendaga kuwatoa watu motoni, anawatoa wale wanaenda kwa wachawi. So that's why the enemy will come beating him.
Uh-huh.
The enemy will attack him.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe Muscles in the Lord.
Yes. Mm.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Build yourself up in the Lord.
Amen. Yes. Mm.
Let your spirit be strong so that you can be able to pray.
Yes.
You can be able to fight in the spirit.
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema ya kwamba Paul akasema ya kwamba ninatamani, nimekuwa nikiwaombea, nikiwataja kwa majina.
Amen. Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuwa nikiwaombea, nikiwataja kwa majina, nikiona upendo wenu na imani yenu.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We don't just cry.
Amen.
Before we cry, can we ask God a question?
Mm-hmm.
Amen.
Amen.
Maana napenda mtu anaitwa Ezekiel.
Mm.
Wakati ambapo mfalme Ezekiel aliambiwa atakufa, na Ezekiel unajua aliambiwa na nani? Aliambiwa na nabii mkubwa ambaye anaitwa Isaia, akaambiwa put your house in order, maana utakufa. And he was sick.
Mm-hmm.
Hata hiyo ni kukuua tu. I thank God that man was so strong in his spirit.
Mm.
Aliangalia kwa ukuta na akaanza kulitia jina la Bwana.
Mm. Yes.
Akakumbusha Mungu.
Mm.
Sometimes remind God
Yes.
Yes.
even how you have been giving, how you have been going to keshas, how you have been worshiping, how you have shown mercy to the people, how you have given what you have even to the poor.
Amen. Mm. Yes. Mm. Mm. Yes.
Amen.
Amen.
Ezekiel aliangalia ukuta na akakumbusha Mungu vile wametembea pamoja.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamkumbusha vile ameweza kufanyia watu, watoto yatima, wajane.
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Dorcas alivyokufa, wajane wakukubali azikwe.
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watoto yatima hawakukubali azikwe. Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu alikuwa msaada wao. Na wewe, have you created a reason for God to bless you?
Mm. Yes. Mm.
Hallelujah. Have you created something?
Amen.
Have you done something that you can remind God?
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba even when things are, even you don't have words to pray, you can remind God.
Mm.
God, remember, I stood with your servant.
Amen.
I stood with your work.
Mm.
I stood with this nation.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You can remind God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. And this is why Paul is saying, it's my prayer that the God of our Father, the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give you the spiritual wisdom.
Amen. Amen.
Wisdom speaks.
Mm-hmm.
We embrace the wisdom of God.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because wisdom speaks louder.
Mm.
It will tell you why are you going through what you are going through.
Yes. Uh-huh. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because wisdom, it will put you together and you come back to yourself na ulize ama senses na ulize, why me and why am I going through all this?
Mm. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wakati niling'ang'ana na Mungu nilimuuliza, na wakati aliponiambia hivyo, so nikajielewa kuna kitu ambacho kimemiss ndani yangu, sijuagi kumwamini.
Mm. Ah. Mm.
Nikamwambia basi Bwana nisaidie kukutumainia, na kumbe alikuwa anakuza kipawa changu cha imani.
Amen. Amen.
Nilikuwa ananikuza na mimi sikuwa najua, nilikuwa nang'ang'ana na yeye, maana mimi ninapenda kufanya kazi.
Mm. Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mkulima, ninalimaga.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Na ninapenda kujifanyia vitu zangu na mikono yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo Mungu kunitoa kwa hizo vitu haikuwa rahisi.
Amen. Mm. Amen. Amen.
Mungu kunifanya nidepend na yeye haikuwa rahisi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. So ninajua na ndiposa ninakuambia kwamba yeye ambaye anayesema amewachilia roho ya hekima juu yako, ameachilia roho wa ufunuo.
Amen. Mm-hmm. Mm. Mm.
Ufunuo, muulize Bwana, hii mambo ninapitia, ama haya mambo niko nayo, ama hizi shida niko nazo, hii biashara kila siku, kila saa ingine iko juu, saa ingine iko chini, ni nini hii?
Mm. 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 Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Unaweza kunipatia ufunuo niweze kuelewa hii ni lugha gani unaniongelesha naye?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba yeye ndiye anapatiana jicho, anapatiana kuelewa.
Mm.
Ufunuo ambao utakayeelekeza, ufunuo ambao utakupatia knowledge, amen, ya kuelewa ya kwamba although nimefinyiliwa sana, I cannot be crushed.
Amen. Amen.
Hivyo ndio Biblia inasema.
Amen.
We are so pressed, but we cannot be crushed. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu anatujua na anatujali. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana anatupenda, anatuwazia mawazo mema. Haleluya. Yeye ni baba yetu. Amen. Hata kama anasema umrudi yule mwana ambaye anayependa.
Yes.
Amen.
Amen.
Anasema katika kitabu cha Second Corinthians, tafadhali tusome hapo tunapomalizia. Nataka kuombea. Today I just feel like I just want to pray together with you. Na ninaamini tukiomba hizo vitu zimekuwa zikikufuata zitakwisha. Second Corinthians chapter 4 from verse 7, tusome tu. From verse 7, but we
But we have this treasure in jars of clay to show that this all surpassing power is from God and not from us.
Yes. Yes.
We are hard pressed on every side, but not crushed.
Yes. Yes.
Perplexed, but not despair.
Not despair. Yes.
Persecuted, but not abandoned. Struck down, but not destroyed.
Yes.
We always carry around in our body the death of Jesus, so that the life of Jesus may also be revealed in our body.
Yes.
Yes.
For we who are alive are always being given over to death of Jesus' sake, so that his life may be revealed in our mortal body.
Amen.
Amen. In our mortal flesh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya Biblia inasema we carry this jar of earthen vessel.
Yes.
The excellence of the power of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If the power of God is going to be manifested through you and in you, in that family, through this jar, Bwana Yesu asifiwe, of clay.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paul said we are hard pressed on every side, but not crushed.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are perplexed, but not despair. Persecuted, but not forsaken.
Yes.
Struck down, but not destroyed.
Amen.
Always carrying the about in the body the life of Jesus, the body, the dying of the Lord Jesus, that the life of Jesus may be manifested in our bodies.
Amen.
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 Kwa hivyo nguvu za Mungu zinaonekana kwa ile vessel ambayo ni weak. Kila wakati unaona inakuja, ninajua wengi wanajiuliza, God, this is what has been happening to me. Yes, kwa sababu hii inakuja inapita hivyo, ingine inakuja inakuja hivi, ingine inakuja inakuja hivi. Lakini kwa yote Mungu hataki umalizike.
Yes.
Mungu hataki upitie hayo mambo bila kuelewa. Anataka ujue kuna nguvu za Bwana ndani yako.
Yes.
Kuna nguvu za Mungu ndani yako.
Yes.
Na imebebwa na hii clay, hii vessel ambayo ni ya clay.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii vessel ambayo ni ya matope imebeba nguvu za Bwana. Haleluya. Ambayo tunafanywa tunafinyiliwa zaidi, lakini neno nasema we are not crushed.
Yes.
Hautakuwa crushed.
Yes.
Watoto wako watakuwa crushed. In the name of Jesus. Out of despair. Kwa sababu hautakuwa perplexed. In the name of Jesus, you shall not be destroyed. In the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So usiku wa leo ni usiku wa kuambia Bwana, nimeelewa ya kwamba nguvu zako ziko ndani yangu.
Yes.
Nguvu zako zinafanya kazi ndani ya maisha yangu.
Yes.
Nguvu za Bwana za kufanya nini? When you say let there be, it shall come to pass.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana anasema the excellence of the power of Almighty God is in us.
Yes.
Amen. So the life of Jesus Christ is working on us while the dead, we die daily.
Yes.
We die to the things that we think they are very important. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sijui nimeenda huko kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So today I just want to say this simple thing na nimefunga Biblia. Create a reason for God to bless you.
Amen.
Amen.
Today we are stopping complaining and murmuring.
Yes.
We are stopping asking many questions.
Amen.
But we are asking one question.
Uh-huh.
Father, are you in this?
Mm.
Amen.
Amen.
Wakati Paul walikuwa wanatoka, walikuwa wanaenda Rome, waliweza kuchafukiwa na bahari na wakafika kwenye kisiwa ambacho kilikuwa cha Malta.
Mm.
Pahali pale walikaribishwa wakiwa kwenye ziwa, merikebu ilipigwa na vitu vikaharibika, lakini Paulo akasema hakuna hata mmoja wenu atakayepoteza maisha yake.
Mm. Yes. Amen.
Kwa hivyo hapo palikuwa pahali pa kupoteza maisha.
Mm.
Unajua palikuwa pahali very risky.
Mm.
Meli imepigwa, kila kitu wamebakia tu na kitu kidogo, kila mtu amejishikilia.
Mm.
Lakini wakafika kwenye kisiwa cha Malta.
Yes.
Walipofika kwenye kisiwa cha Malta, wakakaribishwa na watu wa pale.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati walikaribishwa na wakaakishiwa moto, waliposikia joto, hata Paulo akaamka kwenda kutafuta kuni.
Mm. Mm.
Alipoleta kuni, kumbe the viper ama nyoka ilikuwa imejifanya kakuni, maana ilikuwa imesikia. Wakati ilipata moto ikaanza ikaweza kushika mkono wa Paulo na ikauma, lakini Paulo aliweka kwa ule moto na akatingiza ile nyoka ikaanguka.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
So some of the things tunatakiwa tu tutikize kwa maisha yetu.
Mm. Amen.
Tuache kucomplain. Ninajua watu wa Mungu tumepitia mambo mazito.
Mm.
Ninajua mambo imekuwa sio rahisi, lakini nataka tuombe.
Mm. Amen.
Wewe usijali umekuwa ukipitia nini. I want us to pray and to give a testimony ya kwamba kile Bwana amefanya katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Nataka hata wale tuko hapa kwa studio tufungue vinywa vyetu. Leo watu wengine hatukuweza kukuwa na mkutano mkubwa zaidi kwa sababu ya kafi, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Nimekataa kucomplain, nimekataa kumama, nimekataa kila kitu ambacho si cha kiungu katika jina la Yesu. Naomba asubuhi ya leo Bwana atakuangazia na nuru ya uso wake. Naomba ya kwamba wacha Bwana, wacha macho yako Bwana yatie nuru kwa utukufu wa jina la Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo Bwana, tunakushukuru Bwana, sasa kwa ile jambo la mwingine katika jina la Yesu Kristo tunainua jina lako usiku wa leo Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana wa amani, ili Bwana kuomba sisi mara tena Bwana, katika jina la Yesu Kristo umesema ufalme wa amani, kwa mfalme wa ushukuru mfalme wa amani, wale ambao wanasema mfalme wa amani.
Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya jioni ya leo. Umekuwa mwema kwetu, umetunenea Baba yetu katika kitabu cha Efeso katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu wa mbingu, wewe uliyeinuliwa juu sana, wewe ambaye Bwana uliyeinuliwa juu sana. Paulo akasema ya kwamba amefurahi kwa sababu ameona imani iliyo na wana wa Kristo wa Ephesians katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, oh God, for those who stand on our behalf, oh God, for those, oh God, on God, in the name of Jesus Christ, oh God, that they stand on our behalf, oh God, that they lift up, oh Lord, in the name of Jesus Christ, oh God, wale ambao Bwana ni wakinitetea mfalme wa amani, kwa ajili yetu Bwana, usiku wa leo Bwana, tunakuja tunaomba mfalme wa amani, rashizekete rabozata, rekatarabozaya, ramazikete rabozikatarabozaya,
Na pia Baba yetu uliye mbinguni hajawacha kuwaomba, kuombea, akiwatajaga kwa majina katika jina la Yesu. Usiku wa leo ribazaya rabashekelezeta rabashando ribazaya ekarabarabazaya ekarabarabazekelewa ezente ribazando nerabambazekelezeta. In the name of the Lord, naomba ya kwamba Mfalme wa milele unyoshe mkono wako ulio hodari juu ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Wewe uliye Uliye mbinguni, naombea kila mmoja ambaye amekuwa akipitia hali ngumu, hata hasa katika mwezi huu na mwezi jana, mwezi huu.
Katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, ili ukaweze kupatia mfalme wa amani, hata mfalme wa amani.
Baba yetu uliye mbinguni, maisha yetu tunamalizia huu mwaka hayatakuwa Bwana kama vile tulianza.
Even the revelation, oh God, of your word, oh God, in the name of Jesus Christ, oh God. Resha zekatara Resha zekete rabozikete rabozaya, Resha zekatara rabozikete rabozaya, Rekete rabozikete rabozaya, Masha zekete rabozikete rabozaya.
Baba yetu, tunamaliza mwaka huu tukiwa na nguvu, tunamalizia mwaka huu tukiwa na ujasiri, tunamalizia mwaka huu tukiwa na hekima ya Bwana, tunamalizia mwaka huu tukiwa na ufunuo wa Kristo Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, oh God, that you may remember us, oh God, in the name of Jesus Christ, oh God, even as in school, oh Lord, in the name of Jesus Christ, oh God, even in schools, oh God, Resha Zakatara, even that you may continue to remember our schools, oh God, even those that are in darkness, oh God, in the name of Jesus Christ, oh God, also Bwana, unaweza kuokoa mfalme wa amani, unakataa mfalme wa amani, na spread Bwana katika taifa la kwetu, katika jina la Yesu Kristo.
Naombea kila ndugu na kila dada ambao wamekuwa kupitia hali ngumu kifedha, ya kwamba Bwana unatengeneza njia mbali hakuna. Kuna watu walia na njia zao za kiungu katika jina la Yesu. Naomba Yesu mwana wa Daudi ujionyeshane Bwana juu ya maisha ya watu wako Mfalme, katika jina la Yesu. Wewe uliye mwamba imara, kerabashekelezata rabashandoribazai rekarabaramazikarabatanda rababashekelezyato yabasekelezyata na matanda, katika jina la Yesu.
Rasha Zakatarabozaya,
Naomba jioni ya leo Baba yetu uliye mbinguni, watembelee watu wako Bwana, watembelee Mungu wa Israeli, watembelee Bwana katika jina la Yesu, watembelee Baba yetu uliye mbinguni, wewe uliye mwamba imara, watembelee watu wako Mfalme, kwa utukufu wa jina la Bwana.
Masha zekete rabozaya, Resha zekete rabozata, Resha zekete rabozaya, Masha zekete rabozata, Resha zekete rabozaya, Masha zekete rabozata, Resha zekete rabozikete rabozaya. In the name of Jesus Christ, O God, continue, O Lord, Rasha Zatara
Ninakushukuru Bwana, nataka tuombe pamoja. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru jioni ya leo kwa sababu ya neema yako juu yetu.
Zatara. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
Wewe ambaye uliyemfanya mtumishi wako Paulo akasimama kama intercessor na ili akaweza kuwaombea watu wa Efeso.
ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Siku ya leo Bwana, naombea kila mmoja ambaye amekuwa akitazama kwa Facebook, ambaye tuko nao katika studio.
Ndiyo Bwana. Yes.
Baba yetu uliye mbinguni, unyoshe mkono wako ulio hodari juu ya maisha ya kila mmoja, wale wote wako ulimwenguni mzima, wale wote wako katika nchi yetu ya Kenya, wale wako Amerika, wale wako Canada, wale wako Rwanda, wale wako Afrika.
Yes. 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 Amen.
Baba yetu, kawatende mema kwa utukufu wa jina la Bwana.
Amen. Yes.
Kutana na kila hitaji la kila mmoja wao.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Wengine Bwana, they have been murmuring and complaining because they doesn't know.
Yes. Yes.
Enlighten the eye over their understanding.
Yes.
In the name of the Lord, release your revelation over their life.
Yes, Lord. Yes.
Release your wisdom over their life. And understanding, mighty Savior.
Yes. Amen.
In the name of the Lord, I break every curse of wilderness.
Yes. In the name of Jesus.
In the name of Jesus, the spirit of hardness, I break it, oh God, by the power of your word.
Yes. In Jesus' name. Yes. Break in Jesus' name.
In the name of the Lord, and I release the power, my God, to get wealthy, the power, my Father, to receive from you supernaturally in the name of the Lord.
Yes. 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 Amen. In the name of Jesus, we receive.
I speak the blessings of God over that home in the name of the Lord, over that family in the name of the Lord Jesus, over that field, over that business in the name of the Lord.
We receive in Jesus' name. Yes. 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 In the name of Jesus. Yes. Yes. In Jesus' name.
I command the blessing of Almighty God in the name of the Lord.
We receive in Jesus' name. Amen. Yes.
All the doors that have been shut, I command them to open up in the name of the Lord.
Yes. Yes. In the name of Jesus.
I command every door that have been shut in your life, the doors of finances, I command them to open up wide in the name of Jesus, in the name of the Lord.
Yes. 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 Open in Jesus' name. Yes. Yes.
The doors of peace, I command them to open up in the name of the Lord.
Open. Open. In the name of Jesus.
And I decree peace in that home.
Yes.
I decree peace in your life in the name of Jesus.
Yes. Peace in Jesus' name. Yes.
Baba yetu uliye mbinguni, naomba utwalizi wako wa kiungu kwa watu wako Bwana, katika jina la Yesu.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Wewe ni Mungu unayetupenda na unatuwazia mawazo mema.
Ndiyo Bwana.
Jioni ya leo Bwana, naomba mawazo yako juu ya watu wako ukayashukishe Bwana, kwa utukufu wa jina la Bwana.
Ndiyo Bwana. Shakatarababozaya. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Pia wapatie watu wako amani, amani ya Kristo.
Ndiyo Bwana.
Yesu Kristo akasema amani ambayo inapita ufahamu wa mwanadamu, amani ambayo ipatiwa na ulimwengu, hiyo ndio amani nimewachia.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Naachilia amani ya Kristo juu ya watu wa Mungu katika jina la Yesu.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Receive the peace of God.
I receive.
Receive the peace of God.
I receive.
Receive the revelation.
I receive.
Receive the wisdom.
I receive.
Receive the understanding.
I receive.
May God enlighten the eye of understanding in the name of Jesus.
In the name of Jesus. Yes.
I bless you tonight.
I receive.
I bless the work of your hand.
Amen.
I bless your education in the name of Jesus.
Amen. In the name of Jesus.
I bless your children in the name of the Lord.
Yes. Amen. Amen.
Rabasaya, Rabashekelela, Rabasando Ribazaya.
Yes, Lord. Amen. In the name of Jesus.
In the name of the Lord, I arrest the spirit of complaining.
Yes. Yes.
I arrest the spirit of murmuring. In the name of the Lord, and I break it by the power of the name of Jesus.
Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
In the Name of the Lord.
Yes.
Naomba ya kwamba tutakuwa na amani.
Yes.
Wacha nyumba zetu zijae amani.
Yes.
Wacha Kristo mwana wa Mungu achukue usukani katika jina la Yesu.
Yes. In the name of Yes.
Nakushukuru Mungu wa mbingu usiku wa leo, wakumbuke ugote hata wale wamekuwa wakikulilia Bwana Baba yetu, nasimama na wao jioni ya leo, ukaweza kuwainua,
Yes. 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 Yes.
Yes.
ukaweza kuwatenda mema, kutana na kila hitaji, hitaji la kifedha, hitaji la amani moyoni, hitaji kazini.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Baba yetu, milango iliyofungwa na huyo muovu, usiku wa leo tumeifungua.
Yes. Yes.
Tunafungua pesa zetu, tunafungua Kenya money, tunafungua dollars,
Yes. Yes.
Yes.
tunafungua euros, tunafungua sterling pound katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
In the name of
Tunafungua silver na gold na tunapokea, tunapokea, tunapokea katika jina la Yesu.
Yes. In Jesus' name. We receive.
In the name of Jesus.
Amen.
Baba yetu uliye mbinguni, tunapenda wisdom.
Ndio Bwana.
Yes.
The spirit of wisdom we love.
Wisdom.
Yes.
We embrace your wisdom.
Wisdom.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
We embrace revelation of God.
Yes.
In the name of Jesus.
Name of Jesus.
We embrace the understanding.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes.
We embrace the enlightenment of our eyes.
Yes.
That our eyes shall be enlightened.
Yes.
That we can be able to understand.
Yes.
Even the calling and the hope in Christ Jesus.
Yes.
In the name of Jesus.
Name of Jesus.
I bless your people who have been listening, oh God, who have been following us, oh God.
Amen. Amen. Amen.
I speak the blessings of God.
Amen.
I command the angels of God to encamp around and about them day and night, oh God.
Amen. Yes.
Yes.
That my God, that this month of supernatural, let the angels of God visit your people
Yes.
Amen.
In the name of Jesus.
Yes.
I thank you and I bless your name in Jesus' name.
Yes. Amen.
Amen. Nataka kuambia tunawapenda zaidi na tunashukuru Bwana kwa sababu ya kila mmoja wenu.
Amen.
Yes.
Na tafadhali, wakati Bwana anatenda, tafadhali tuandikie. Na pia ninataka kuachilia, nataka kuacha kuwatumia namba za, unaweza tuma offering, unaweza tuma tithe, unaweza sema tutanunua kamera. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu atawabariki na tunawapenda.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Mungu ambaye anakuwaga na hitaji ni mtu akutane na hitaji lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa Eliya kulikuwa na wengi ambao waliweza kulikuwa na watu wengi wakati wa Eliya kulikuwa na wajane wengi, lakini Mungu hakuwatuma Eliya kwa wajane wale, alimtuma tu kwa mjane mmoja, kwa sababu aliona wale kunguru walikuwa wanamletea nyama na walikuwa wanamletea mkate, Mungu hawezi kuwabariki, they don't have soul, wangebarikiwa. Kwa hivyo akamwambia, nenda kwa mjane ili niweze kumbariki. Na huyo mjane alikuwa anaokoka, alikuwa anampenda Bwana. Na wewe ninakuona vile unapendana na Mungu. Tafadhali wacha Mungu akutumainie usiku wa leo. Wacha pesa zingie kwa mpesa yako katika jina la Yesu. Wacha pesa zingie kwa akaunti yako. Wacha maisha yako yabadilike. Wacha furaha ijae kwa moyo. Wacha amani ijae kwa moyo katika jina la Yesu. Tunawapenda na nawalove kabisa na sina lingine. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru Bwana kwa kunisikiliza. Mungu wa uzima awabariki. Na ni katika jina safi Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
May the grace
of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Surely goodness and mercy
shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.
Mkumbuke kuvaa mask, tuendelee na kuoga mikono na tuendelee na kuomba. Hii ni shetani ambaye inajiita corona. Tuendelee kuomba, tuendelee kuombea nchi yetu, tuendelee kuombea jamii, tuombee kanisa na Mungu atatubariki. Mvae mask. Ciao. God bless you.